Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, mfuatilie ndege ujone maajabu. Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, mfuatilie ndege ujone maajabu. Oh, ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, mfuatilie ndege ujone maajabu. Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, mfuatilie ndege ujone maajabu. Nasema ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, mfuatilie ndege ujone maajabu. Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, mfuatilie ndege ujone maajabu. Oh, ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, mfuatilie ndege ujone maajabu. Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, mfuatilie ndege ujone maajabu. Oh, ndege gani anaweza kupigana na binadamu? Ndege gani? Ndege gani ukimuona na kutoa damu? Ndege gani? Ndege gani anafanya vya haramu? Ajui huyu kaka huyu binamu. Tena ndege mwenyewe asili yake ya binadamu. Ndege gani anafanya vya haramu? Ajui huyu kaka huyu binamu. Tena ndege mwenyewe asili yake ya binadamu.
Sana tumekutana hapa.
Ndege.
Maana unajua kule kwenu mimi nilishindwa kuambieni. Pale kwenu sio sehemu nzuri. Alafu watu wa pale majirani wanaacha kufanya yao, wanafuata ya wenzao. Mishikio juu kama antena. Kusikiliza watu wanaongea nini, watu wanakula nini, watu sijui nini. Ndio maana pale nikawa narukaruka nafanyia mafumbo juu juu nini, sikutaka nieleweke. Lakini wanangu, kwa ukweli nimefurahi. Karibuni kiumeni. Mimi shangazi yenu na kukaribisheni kwa mikono miwili, kwa sababu na mimi mwenyewe mchawi.
Eh?
Angalie sasa.
Sasa mnaogopa nini? Yaani kumbe shangazi kutushawishi kote kule, kumbe na wewe umo.
Sasa ulitaka niondoke nende wapi? Hebu uambie.
Uchawi mbona mzuri sana. Yaani mmeona hii Tanzania hii, ukiwa mchawi unaizunguka popote unapotaka. Tena hamna kutumia mara manauli si mara nini. Ni ungo wako tu. Unachukua ungo, unachukua kichanga, unakifanya ngee, unakikaanga vizuri, yale mafuta sasa ni usafiri tosha. Watu ukitaka kwenda Ulaya, Marekani, wapi unaenda? Na uchawi ulivyokuwa na faida mzuri. Ukimnyoshia tu mtu kidole hivi, ameisha. Mnakuwa mnaogopeka kila sehemu. Sana shangaa mnachoogopa ogopa kitu gani? Shangazi anao vipi?
Hatuendi hivyo. Na hutakiwi uwe hivyo. Sawa? Nadhani we mwenyewe ulianza chekechea. Hamna mtu anakurupuka huko kama chafya pye yuko la saba au form 4. Hamna. Sawa?
Ndio.
Hao inabidi uende taratibu mpaka watakufikia wewe. Unajua mwanzo mgumu. Hawa ni watu wa kuwaelekeza mpaka waelekee. Nadhani wewe mwenyewe ulikuwa hivyo hivyo.
Ndio.
Eh? Sasa hivi umekuwa konki. Wewe na wewe inabidi kama mwalimu usiwe na hasira na wanafunzi. Wafundishe vizuri. Sikilizeni nikwambieni. Uchawi wa shangazi zangu una faida. Mnaniona mimi shangazi yenu? Na umri mkubwa lakini umbo langu kila siku la mtoto. Hivyo nyinyi tu hapo shikamo shangazi. Shikamo mnanikomaza. Mwenzenu nikipita barabarani huko, anti mambo, hai hai. Eh? Na sugu sina.
Nimezeeka? Hapana. Na mikwaruzo na michubuko sina. Kwa raha zangu sifui mimi. Sipiki, sioshi vyombo, sikati kuni, sendi shamba, kila kitu nafanyiwa kama likia. Mnamuona mwenzenu? Mwenzenu mnamuona anavyopendeza?
Namuona.
Ehe, kwa hiyo na nyie wanangu, hiyo hali mliokuwa nayo hii, mkiingia huko kiumeni lazima mtabadilika. Tena watu watakwambia, si mna tabia yenu ile ya kusema ulompata usimwache. Mtaambiwa hayo maneno kama muongo wenu mimi. Na kingine mtapata faida nyingi. Shamba la baba yenu lile linawashinda. Uongo kweli?
Kweli.
Sasa serikali itawanyang'anya. Shamba lina migugu mama, mijiti kibao, shamba poli, mnafuga wadudu mule. Mnategemea kulima nyewe mtaweza na mlivyokuwa wavivu? Eh? Sasa lile pale mnawapeleka watu lile wanalima siku hizi mbili tu.
Mbili.
Watu mwa, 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 mwa. Tuna majembe. Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo mmekubali hamjakubali?
Tumekubali.
Sasa hichi kazi mnaoingia hii sote na wewe shangazi kasema mnapita kujilamba kwa mbele kwa sijui nini jamani. De jamani, samanini na kuombeni muwe na makolomelo na vifua, muishi maisha yaliokuwa mazuri. Hivi vitu ni vya asili, tena mkiwa wa asili mtafaidika, mtafaidika wenyewe, mtasema hivyo tulichelewa wapi eh? Sikilizeni nikwambieni kabisa, wewe nawasisitizia wenzio, nadhani na wewe utaasisitizia tena baadaye. Sote na pepele pepele pepele, hiyo midomo yenu ikihama imeenda Mbagala, shangazi, mdomo wangu uko upande, nataka unirudishe, mtamtafuta.
Shangazi anao vipi?
Hatwendi hivyo na hutakiwi uwe hivyo, sawa?
Sawa.
Nadhani we mwenyewe ulianza chekechea. Hamna mtu anakurupuka huko kama chafya pye yuko la saba au form 4, hamna. Sawa?
Ndio.
Hawa inabidi uende taratibu mpaka watakufikia wewe. Unajua mwanzo mgumu. Hawa ni watu wa kuwaelekeza mpaka waelekee. Nadhani wewe mwenyewe ulikuwa hivyo hivyo. Eh?
Ndio shangazi.
Sasa hivi umekuwa konki. Wewe na wewe inabidi kama mwalimu usiwe na hasira na wanafunzi. Wafundishe vizuri. Sikizeni nikwambieni, ucheshi wa shangazi zangu una faida. Mnaniona mimi shangazi yenu? Na umri mkubwa, lakini umbo langu kila siku la mtoto. Hivyo nyinyi tu hapo, shikamo shangazi, shikamo, mnanikomaza. Mwenzenu nikipita barabarani huko, anti mambo, hai hai. Eh? Na sugu sina. Nimezeeka? Hapana. Na mikwaruzo na michubuko sina. Kwa raha zangu sifui mimi. Sipiki, sioshi vyombo, sikati kuni, sendi shamba, kila kitu nafanyiwa kama likia. Eh, mnamuona mwenzenu? Mwenzenu mnamuona anavyopendeza?
Namuona.
Ehe, kwa hiyo na nyie wanangu, hiyo hali mliokuwa nayo hii, mkiingia huko kiumeni lazima mtabadilika. Tena watu watakwambia, si mna tabia yenu ile ya kusema ulompata usimwache. Mtaambiwa hayo maneno kama muongo wenu mimi. Na kingine mtapata faida nyingi. Shamba la baba yenu lile linawashinda. Uongo kweli?
Kweli.
Sasa serikali itawanyang'anya. Shamba lina migugu mama, mijiti kibao, shamba poli, mnafuga wadudu mule. Mnategemea kulima nyewe mtaweza na mlivyokuwa wavivu? Eh? Sasa lile pale mnawapeleka watu lile wanalima siku hizi mbili tu.
Mbili.
Watu mwa, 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 mwa. Tuna majembe. Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo mmekubali hamjakubali?
Tumekubali.
Sasa hichi kazi mnaoingia hii sote na wewe shangazi kasema mnapita kujilamba kwa mbele kwa sijui nini jamani. De jamani, samanini na kuombeni muwe na makolomelo na vifua, muishi maisha yaliokuwa mazuri. Hivi vitu ni vya asili, tena mkiwa wa asili mtafaidika, mtafaidika wenyewe, mtasema hivyo tulichelewa wapi eh? Sikilizeni nikwambieni kabisa, wewe nawasisitizia wenzio, nadhani na wewe utaasisitizia tena baadaye. Sote na pepele pepele pepele, hiyo midomo yenu ikihama imeenda Mbagala, shangazi, mdomo wangu uko upande, nataka unirudishe, mtamtafuta.
Ndio ndugu.
Ile issue nilokuambia, mgeni yenyewe ndo huyu, anaitwa Mr. Chikichi. Mr. Chikichi, huyu ndo mamangu mzazi, kipenzi changu.
Naam. Sawa sawa.
Kwa hiyo karibu sana nyumbani.
Nakushukuru sana.
Karibu sana.
Yaani mwanangu mimi nimefurahi upate juu ya Mungu. Unajua sasa hivi mwanao akipata mtu akiolewa ni baraka kubwa sana na ni bahati. Maana unaambiwa kuolewa ni bahati, kuzaa majaliwa.
Ni majaliwa.
Sasa mwanangu, hapo umefanya chamana. Hapa ninavyotoka hapa, simu yangu iko wapi? Kiswaswadu mama. Kenkr. Kaka uliko kwa mjomba wako tena huku ndo kashaleta mambo hapo uwanjani mwemwele mwemwele yani siku hiyo sijui kama nitalala. Mungu, afu uolewe haraka. Si unajua majirani hapa wakisikia tu wanamenya. Unaona menzio inazeeka na mitoto koma majumbani mwao. Lakini wewe unapata bahati, unaolewa mwanangu, unaenda kuzaa mwanao ndani ya ndoa hadi raha. Nitajidaije? Nitajipakaje jivu?
Mama, sio issue hiyo. Nilikwambia kwamba tunataka tusafiri. Sio hivyo. Tunasafiri, tukirudi tunapanga process za ndoa.
Mwendawazimu wewe. Hivi wewe nitakwambia hivi utanisikia mpaka yaani mpaka nashindwa kuongea, sijui niongeaje mbwa wewe. Mimi si nimekukataza wewe. Hivi kwa nini hutaki kunisikia? Kwa nini hutaki kunielewa? Jamani, kisichosikia kilitwangiwa kwenye mboga. Sawa eh? Na sikio la kufa halisikii dawa. Wewe naona unatembea na Israeli rafiki yangu. Asosikia la mkuu ujue uvunjika guu. Wewe Israeli unaye. Sasa hiyo Israeli wako wewe, mimi sitaki akakuue huko. Nataka ufie hapa pa. Angalau mwanangu niuone mwili wako ni ustiri mwenyewe. Hata nikilia nikiwa na machungu, lakini najua kabisa mwili wa mwanangu nimeuaga, nimemzika, nimemstiri, alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini nimeona leo ukafia huko. Mimi napajua huko, napajua. Au nataka wewe mwanangu upotelee huko? Dunia sasa hivi mwanangu imeharibika. Usimwamini mtu kwa kumwangalia kwa sura. Huyu bado hajajitambulisha kwenu. Leo unang'ang'ania uondoke naye. Akaenda kama yeye mwenzako anataka aenda kufanya biashara. We mjinga nini? Wewe kuanzia hapa mpaka hapa wewe mali, pua, sijui nini, migongo, miguu, vidole, mikono hiyo. Utarudi king'ung'undu bwege wewe.
Ndege, ndege wa ajabu, fuatilia ndege ujone maajabu. Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilie ndege ujone maajabu. Oh, ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilie ndege ujone maajabu. Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilie ndege ujone maajabu. Nasema ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilie ndege ujone maajabu. Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilie ndege ujone maajabu. Oh, ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilie ndege ujone maajabu wewe. Ndege wa ajabu, fuatilie ndege ujone maajabu. Oh, ndege gani anaweza kupigana na binadamu? Ndege gani? Ndege gani ukimuona na kutoa damu? Ndege gani? Ndege gani anafanya vya haramu? Ajui huyu kaka huyu binamu. Tena ndege mwenyewe asili yake ya binadamu. Ndege gani anafanya vya haramu? Ajui huyu kaka huyu binamu. Tena ndege mwenyewe asili yake ya binadamu. Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilia ndege ujone maajabu. Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilie ndege ujone maajabu. Oh, ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilie ndege ujone maajabu. Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilie ndege ujone maajabu. Nasema ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilie ndege ujone maajabu. Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilie ndege ujone maajabu. Oh, ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilie ndege ujone maajabu wewe. Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilie ndege ujone maajabu. Oh, nalia, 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 oh, nalia, nalia, nalia. Oh, nalia, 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 oh, nalia, nalia, nalia. Oh, nalia, nalia, oh, nalia, nalia, nalia. Oh, nalia, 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 oh, nalia, nalia, nalia. Ndugu zangu wamenitenga, niko njia panda zina Pa kuenda ndege huyo, angekuwa na baba ndege huyo, angekuwa na mama ndege huyo. Ndege anateseka ndege huyo, hana pa